Sheria ambayo imejitokeza pakubwa katika mahojiano ambayo yanaendelea ya nafasi ya jaji mkuu ambayo yanamhusu mshukiwa anapotiwa nguvuni. Kipengee 49 sehemu ya kwanza H cha katiba kinasema kwamba mshukiwa yeyote anayetiwa mbaroni ana haki ya kuachiliwa kwa dhamana kwa sababu za kimsingi akisubiri kuhukumiwa au kufunguliwa mashtaka, labda pawepo sababu za kubatilisha maamuzi ya mahakama. Je, vigezo gani haswa huzingatiwa kabla ya kumwachilia mshukiwa kwa dhamana? Je, haki hii inatumiwa vibaya mahakamani? Kutuelimisha mengi zaidi kuhusu sheria hii, studioni leo tuko naye wakili Danstan Omari, na pia tunakushirikisha pia kwa kuuliza, je, ungependa vigezo gani vizingatiwe kabla ya mshukiwa kuachiliwa kwa dhamana? Je, wewe binafsi ungependa vigezo gani vizingatiwe kabla ya kumwachiliwa mshukiwa kwa dhamana? Tutumie ujumbe wako kwenye mtandao wa Twitter @ZubeidaKananu, @KTNNewsKE, ukitumia hashtag jukwaa la KTN. Vile vile waweza kututumia ujumbe mfupi bila malipo kupitia nambari 22155. Karibu sana kwenye taarifa za jukwaa la KTN. Jina langu ni Zubeida Koome. Katika taarifa kuu ni kwamba zoezi la kumsaka jaji mkuu nchini limeendelea kwa siku ya pili leo. Leo ilikuwa ni zamu ya Profesa Patricia Mbote ambaye ni mhadhiri wa sheria katika chuo kikuu cha Nairobi. Profesa Mbote aliye na azma ya kuwa mwanamke wa kwanza kuhudumu kama jaji mkuu nchini amesema akipewa fursa hiyo atahakikisha anatoa fursa ya mazungumzo na majadiliano katika utendakazi wake.
This is judgment making. You said at the university, the people you called goons, I don't know whether they were university students or externals, but those goons led to some people being expelled at your instigation. Shortly thereafter, you came back and said, pleaded for them to be readmitted. Please tell us what that does to judgment making. And that will be the last question in that area.
Okay. I recognize that a lot of the people who are serving on the Supreme Court have a lot of experience. I am not the kind of person who comes in that because I am the Chief Justice, then my word is final. So there is going to be a lot of discussions as we make decisions. And there's going to be a lot of, I think, just encouraging people to openly air what their views are.
Na mtazamaji, tulivyokuarifu katika mahojiano haya wameulizwa, je, ukiwa jaji mkuu utaweza kushughulikia vipi swala hili la dhamana, ambapo kuna watu wengi wanaodai kupewa dhamana, wengine wanasema wanacheleweshwa kabla ya kupewa dhamana. Je, ungependa swala hili lishughulikiwe vipi, au wewe kama jaji mkuu utalishughulikia vipi swala hili? Ndiposa tunataka kulijadili katika sehemu yetu ya swala nyeti, tuangazie sheria inasemaje, na je, unadhani mahakama inakiuka au kule mahakamani wanatumia vibaya haki hii ya kumwachilia mshukiwa kwa dhamana? Na wewe binafsi ungependa nani na vigezo gani vizingatiwe kabla ya kumwachilia mshukiwa yoyote kwa dhamana? Endapo ungependa kuwasiliana moja kwa moja au kumuuliza maswali wakili Danstan Omari kuambatana na swala hili, pia tutakuwa tukifungua laini zetu za simu uweze kuwasiliana nasi na kututumia maswali yako yote, tutaweza kuyajibu. Huenda labda ulishikwa wakati mmoja ukachelewa kupewa dhamana, au kuna mtu ambaye mmekuwa mkipigania kule mahakamani aweze kupewa dhamana. Unaweza kuwasiliana moja kwa moja na wakili Danstan Omari muda usiokuwa mrefu. Wawakilishi wadi katika kaunti ya Nairobi sasa wanamtaka kaimu gavana wa Nairobi Bi Ann Kananu kumbadilisha waziri wake wa fedha kwa madai kuwa pesa za kaunti hiyo zimekuwa zikifujwa. Kulingana na wawakilishi hao kutoka mrengo wa walio wachache, waziri huyo wa fedha hana maadili na kwamba hajakuwa akiwajibika jinsi fedha za miradi mbalimbali zinatumika. Vilevile wawakilishi hao wameshikilia kuwa kaimu gavana wa Nairobi hajakuwa akifanya kazi kwa karibu na wawakilishi hao, kwani amekuwa akidai mabadiliko yoyote ambayo yanafanyika katika kaunti hiyo yanaidhinishwa kutoka ikulu ya rais.
Wanaume na wanawake wenzao wamesave mpaka majirani yao nyumbani kama jina ya president.
Alafu anaambia mtu flash mimi, alafu anarudi anaambia speaker, president amenipigia saa hizi. Wengine paka wameimitate sauti ya rais na wamerekodi kwenye simu zao ya kublackmail wananchi wa Nairobi. Hatuwezi ruhusu. Na tunapeana ilani, especially wale wanakaa kule Riat Apartment Kilimani, tunawajua na tutakuja kuwatangaza kwa majina. Deputy Governor wa county hii tulipatia yeye mamlaka, haezi fanya kazi yake kwa sababu kuna wanaume watatu, kuna brokers wa nje tunajua. Pea nafasi Deputy Governor Ann Kananu kulingana na sheria afanye kazi yake. Wacheni kuchukua mama kama ni mama ambaye hajaenda shule.
The people of Nairobi are interested in service delivery. So we are demanding service delivery from these people. It has even reached a level that we demand accountability in terms of the allocations we gave to NMS of 21 billion. They refuse to prepare this report. They refuse. They say they are answerable to the office of the president. If they are answerable to the office of the president, they should not take money from the county.
Ann Kananu, you have 7 days to reshuffle. We know the law. The law says as an acting governor you cannot fire, but you can realign your government.
Maafisa wa halmashauri ya uchukuzi na usalama barabarani NTSA kwa ushirikiano na maafisa wa polisi wa trafiki wameendesha operesheni jijini Nairobi ya kusaka magari yote yasiyofaa kuwa barabarani. Wakati wa msako huo, baadhi ya magari ya uchukuzi wa umma yalinaswa, kadhaa yakiwa na nambari zisizostahili za usajili. Operesheni hiyo iliendeshwa ili kukabiliana na visa vya ajali barabarani.
This is a multi-agency operation that involves the police, NTSA, and other agencies. We have managed to capture so many road users who are violating the rules, and we are processing them to court. What I will want to urge members of the public is to ensure that they are compliant while on the road. You realize that in 2020, there were over 900 fatalities, but these are shot up to almost 1,200, giving a 25% increment in the same month of April. So that is also something that we are looking forward to reducing.
We realized that Nairobi had the highest number of violations, and therefore we had to have consolidated or have a team within Nairobi. Right now, there are about 6 teams that are having, we have this operation, we have divided teams into six, we've divided the operation into 6 teams in 6 sub-counties.
Takriban familia 3,200 maskini katika kaunti ya Isiolo zinatarajiwa kupokea msaada wa chakula wakati wa Ramadhan ili kuondolea makali ya njaa. Katibu wa kaunti ya Isiolo Daktari Ahmed Galgalo amewarai wananchi walio na uwezo kuwakumbuka wasio na uwezo katika jamii, haswa wakati huu wa Ramadhani ambapo gharama ya maisha imeendelea kuongezeka kutokana na janga la korona.
Leo tuko na furaha sana kwa sababu Waislamu kutoka sehemu mbalimbali wameweza kuchangisha pesa na hiyo pesa ikaweza kufika Isiolo na hiyo pesa ikaweza kununuliwa na chakula vile mnavyoona hapa, chakula aina mbalimbali, sukari, majani, unga ngano, jogoo, chakula aina yote, marawe na chakula aina yote. In fact, chakula ambaye inatosha kulisha household karibu 300, is it 3500? 3500 households. Na hii chakula imeweza kuwa packed vizuri, 47 kg for each household. Imekuwa packed vizuri na inapelekwa kutoka our situ mpaka Urura Bohol. So Marti, hiyo sehemu ya Lango, Saleti, Basa, Korbesa, Malkagala, yote family karibu 3,200 wataweza kufaidika.
Mtazamaji, katika taarifa kuhusu maambukizi ya korona, kufikia sasa takriban maambukizi mapya 991 yameripotiwa, ikiwa ni asilimia 15.4 ya maambukizi kufikia sasa ya janga la korona. Na katika saa 24 zilizopita takriban vifo vipya 26 vimeweza kuripotiwa. Na tunapoangalia wale ambao wamepokea chanjo ya korona kufikia sasa ni zaidi ya watu nusu milioni, 122,984 wakiwa ni wahudumu wa afya, 42,343 wakiwa ni maafisa wa usalama, 76,753 walimu na zaidi ya 200,000 wakiwa ni raia ambao wanahusisha watu walio na zaidi ya umri wa miaka 58. Ni takwimu ambazo zimejitokeza kufikia sasa kuhusu maambukizi ya korona, na takriban wagonjwa 1607 wamelazwa katika hospitali mbalimbali humo nchini, 239 wakiwa ni wale walio katika chumba cha wagonjwa mahututi. Wewe umepokea chanjo, je, una umri wa zaidi ya miaka 58 na kufikia sasa unajikinga vipi na maambukizi haya? Kwa sababu ni kila mmoja jukumu letu sote kuweka tahadhari, kujikinga na ugonjwa huu. Tunapumzika, tunarudi muda usio kwa mrefu. Tuingie katika sehemu yetu ya swala nyeti. Leo tukijielimisha sheria ambayo inahusiana na watu kuachiliwa kwa dhamana, washukiwa wanaoachiliwa na dhamana kwa dhamana. Tumeona kipengee 49 kinasema kwamba ni haki ya kila mmoja kuachiliwa kwa dhamana, lakini ungependa vigezo gani vizingatiwe kabla ya kumwachilia mshukiwa yeyote kwa dhamana? Tuko naye wakili Danstan Omari. Tutumie maswali yako kupitia nambari 22155 tuwapo kwenye mtandao.